Wafanya Watanzania waweze kupata fedha, nchi hii iendelee, iende kwenye uchumi wa kati, nchi hii iende kwenye viwanda. Lakini pia kama ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyosema 2020 tunategemea kupitia mfumo huu na tamasha hili wageni watalii sasa tufikie milioni 2 ambayo imetarajiwa na chama.
Ujumbe ama kauli mbiu ya tamasha hili ikoje, hata na nembo ambayo imetumika unaweza kuielezea Profesa?
Kauli mbiu ya tamasha hili ambalo tumeliita Urithi Festival kwa sababu ni la kimataifa na kuna maneno ya Kiingereza, lakini tunataka litambulikane kwa ajili ya watalii wa nje. Ndio maana linaitwa Urithi Festival, celebrating our heritage. Lakini tunaweza tukasema kwa kifupi, urithi wetu, fahari yetu. Na logo ambayo tunaiona ni ya Tanzania. Utaona kichwa cha Tanzania vya Zanzibar ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna watu wawili, wako watu wawili, mtu mmoja ni baba na mwingine ni mama, na ndio maana umeona amevaa kile kilemba ambacho ni bendera ya taifa.
Na tulibuni wenyewe ama tumewaita wageni?
Hapana, tumebuni mwenyewe. Amebuni kijana mmoja Mtanzania. Hapa hapa tulipeleka matangazo na watu wakabuni, mchakato ukafanyika, wapo waliotusaidia mpaka tukapata hiyo logo.
Profesa, kwa kumalizia, umealikwa chakula, umekuta kawa limeandikwa si mzizi si herizi ila moyo umeridhi, unajisikiaje?
Nafurahi sana sana chakula hicho, hata kama nimeshiba nitakula, lakini sasa hivi ukipita pita huko unakuta chakula cha kwenye mahotpot. Kama umeshiba kidogo unamwambia mama basi, lakini ikiwa kawa namna hiyo, mvuto wa kula.
Wito wako kwa Watanzania unawaambiaje?
Tudumishe utamaduni wetu.